Mwenezi kwamba sisi ni mtetezi wa mama, tumekuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kuhuisha sera nzuri za Chama cha Mapinduzi pamoja na kumtetea rais wake na viongozi wake. Na hili linakuwa hivi, Mheshimiwa Rais ili awe imara lazima mkawasifu na kuwasaidia mawaziri wake, mkawasaidia wabunge wake, msaidie madiwani wake, msaidie na wenye viti wa serikali za mitaa wa chama chake, na ndio uimara wa Mama Samia unapokuja. Kwa hiyo mwenyekiti, mtakapokwenda nendeni mkajitambulishe hivyo. Lakini la pili, msiende kwenye kata kusaidia kutoa maamuzi, sio kazi yenu. Kama unashiriki vikao vya maamuzi kama kiongozi, endelea, lakini msende kama mtetezi wa mama mkawa sehemu ya maamuzi. Nyinyi wajibu wenu kama mlivyojipa ni kusherehesha na kuwa chachu ya mambo yanayofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mnakwenda kuwa wachombezaji na sio wachochezi, au sio? Lakini jengine, msiende kuwachagulia viongozi. Twende vizuri eh? Msiende kuwachagulia viongozi kwa sababu sio jukumu lenu. Miongoni mwenu ambao ni viongozi, nendeni kwenye vikao vya CCM mkachague atakayeletwa na CCM. Amesema msemaji pale, atakayeletwa na CCM ndio wenu. Wajibu wenu utaanzia pale tunapokuwa na mgombea kuhakikisha tunamuongezea bawa la pili Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi Chama cha Mapinduzi, sisi mtetezi wa mama, tunawaambia maneno yao sabuni yanamkosha na kumpamba Mheshimiwa Rais. Tutaendelea kupokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, vyama mbalimbali, asasi mbalimbali yenye dhamira njema ya kuiendeleza nchi yetu na sio kubomoa. Yale ya maana tutayachukua, yale ya hovyo hovyo hatutawarudishia, tutayapuuza, kwa sababu chama chetu ndio chama kiongozi. Ilani inayotekelezwa ni ya kwetu na irudiwe, isichukuliwe ushauri ni amri, isichukuliwe ushauri ni lazima. Tutaupokea kama una tija, tutaupuuza kama hauna tija, kwa sababu mkataba wetu na wananchi wa Tanzania ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sio kitu chengine. Nirudie, mkataba wetu na Watanzania ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kuwataka wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam